Hiyo inasaidia tu kuunganisha wallet yako, yaani Pi browser yako kuhusianishwa na akaunti yako ya Pi Network. Yaani ionekane ni kitu kimoja kwamba mwenye akaunti ya hii ya Pi Mining ndio huyo huyo mwenye Pi browser. Kwa sababu leo hii imeonekana unaweza ukawa na Pi wallet ya kwako alafu ukawa na Pi browser iliyokuwa na akaunti ya mwingine. Hilo pia linawezekana. Kuna watu, mimi mwenyewe nikiwa shahidi kwa sababu nilikuwa hapo mwanzoni hivyo, una akaunti zaidi ya moja. Unajikuta ukiingia kwenye Pi browser, ukifungua kwenye kipengele cha profile, unakuta profile si ya kwako, ni ya mtu mwingine. Lakini ukiingiza yale maneno 24 yanaendelea kufungua. Kwa kama ile profile itasoma si ya kwako, inamaanisha kwamba hata ile KYC status sio ya kwako, ni ya huyo mwenye ile profile, mwenye ile account. Kwa hiyo unavyo sign key, tafsiri yake unairuhusu na kuiunganisha na kuilinki Pi browser yako iwe linked na Pi Network yako application. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha kile kipengele namba 7 na namba 8, namba 9, kama uko tentative, basi ifahamike browser yake iko active, ndio huyo huyo anayetumia. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ndio unasababisha upate migration, utoke tentative. Hapana. Kutoka tentative hiyo ni fumbo ambalo core team wamebaki nalo wao wenyewe na mifumo yao. Kwa hiyo huwezi ukajua ni muda gani, saa ngapi unaweza ukafanyia migration, kama vile tunavyosubiria kiama. Bwana Yesu aliulizwa, haya tuambie hiyo saa, hiyo kiama ni vipi? Akasema sio mimi tu, wala malaika aliyekuwepo mbinguni hajui siku gani hiyo. Na kiama akiwa anamaanisha ni yeye kuja kuwachukua watu wake. Hajui, hata yeye mwenyewe Yesu hajui ni lini atakuja exactly, isipokuwa ni Baba tu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua ni siku gani hiyo. Kwa akamwambia ni kama vile mwizi anavyotaka kwenda kuiba kwenye nyumba ya mtu, hakuna wewe utajua bana, leo ndo mwizi anakuja kuniibia. Kwa hiyo get ready, kuwa tayari, jidhatiti, funga milango yako vizuri kabla ya kulala, ingiza viatu vyako ndani kabla ya kulala, ingiza vitu vyako ndani, funga geti, funga mlango. Hivyo kuna wengine wanaweka na zile loki za mbao mlangoni, anafunga mlango na kuna gate, kuna mbao wanachukua wanaziweka zinapita katikati ya mlango. Umenifahamu? Kwa sababu gani? Hujui mwizi atakuja saa ngapi malangoni kwako, ila tu jiweke tayari. Kwa hiyo hujui wewe utafanyiwa migration saa ngapi, hujui utatoka tentative lini. Hilo ni fumbo ambalo core team wanalo. Kitu msichokifahamu, labda niwaambieni sasa. Mimi mwenyewe pioneer mdogo, mpaka hivi tunavyoongea niko tentative. Sijapass KYC yangu, sio KYC. Niko tentative mpaka leo, sio KYC. Yaani sijapass KYC yangu. Niko tentative mpaka hivi tunavyoongea, wallet yangu mimi ni tentative, sijafanyiwa migration. Na ujanja wangu wote nimefanya kila mbinu, lakini nimegonga mwamba. Kwa hiyo haujui ni lini, saa ngapi utafanyiwa hiyo nini migration. Kwa tuwe na subira, tuchimbe Pi kwa wakati. Faida wale ambao wako tentative kwa muda mrefu, faida yao wana faida kubwa sana kuliko ambaye anafanyiwa migration. Mimi mwanzoni nilikuwa naitamani migration, lakini sasa hivi ninavyozidi kuchelewa ndio naona raha. Yaani ninavyozidi kucheleweshwa migration ndio naona raha. Kwa sababu gani? Kama ingekuwa ni mwaka jana au mwaka juzi nimefanyiwa migration, tafsiri yake ingekuwa nina vipai vichache katika wallet. Kwa hiyo ninavyozidi kuchelewa ndio ninavyozidi kujikusanyia nini? Pi. Zile Pi za kwenye transferable balance ndio zinavyozidi kuongezeka. Zile Pi za unverified balance, zile timu yangu sasa hivi downliners wangu wote wameshafanyiwa nini? Asilimia 80 wameshafanyiwa migration, maana downliners wangu wengine bado ni watoto, lakini asilimia kubwa wameshafanya KYC, asilimia 80 washafanya KYC na washafanyiwa migration, ikiwa inamaanisha zile Pi ambazo zimetokana na wao 100% nitapewa. Kwa hiyo siku nitakapofanyiwa migration, mathalan kwenye dashboard yangu ya Pi zinasoma Pi 100 jumla total dashboard ni Pi 100. Kwa hiyo nitakapofanyiwa migration unaweza ukakuta ninahamishiwa Pi 80 au Pi 90 zikahama zikaingia kwenye wallet. Umeona faida yake? Lakini kama umewahi kufanyiwa migration, umemine vipindi 30, ukapewa mwaliko wa KYC ndani ya vipindi 30. Ulivyopewa mwaliko wa KYC, KYC yako ikapasi ndani ya vipindi 30. Tujalie kila siku ulikuwa unapata Pi moja. Kila siku ulikuwa unapata Pi moja. Inaonyesha kwamba ndani ya vipindi 30 una Pi 30. Ukafanyiwa migration. Mtu ana Pi 5, anahamishiwa Pi 5 au Pi 10. Sasa Pi 10 wewe huoni ni chache? Je, yule ambaye amewekwa tentative kwa muda mrefu au KYC yake iwe review in progress kwa muda mrefu, kwa mwaka, tafsiri yake kila siku anaendelea kuchimba. Siku akifanyiwa migration, hilo ni bomu, anakuwa ana Pi nyingi kuliko wewe ambaye umewahishiwa kufanyiwa migration. Alafu pia sioni umuhimu wa mimi kufanyiwa migration kwa sasa hivi kwa sababu sina matumizi na Pi, naitumia kwenye nini open mainnet bado, wakati Pi yenyewe nazitaka, kwa hiyo bado naendelea kununua, si ndivyo? Kwa hiyo hata nisipofanyiwa migration kwangu mimi sioni tabu, kwa sababu sina mpango na hizo Pi kuzitumia sasa hivi. Nitazitumia, nasubiria open mainnet. Kwa kama nasubiria open mainnet nitakuwa nimezihifadhi. Sasa kama nitakuwa nimezihifadhi, si ni bora ziendelee kuhifadhika huko kwenye core team, kwenye server zao za tentative mimi kuwepo. Kwa hiyo hayo ni ya ziada, lakini yenye umuhimu ni kwamba tentative haina muda kwamba sasa imetosha, nimekaa miaka 2 inatosha, sasa now enough, inatosha kwamba miaka 2, kaa hata miaka 5 zaidi, mitano tena.